Mama Ida Odinga, Mama Ida Odinga, kama uko na akili inafanya kazi, eh? Sisi twakwambia kama uko na akili inafanya kazi hapo kwako kwa compound hapo, eh? Hapo kwako kwa compound, chukua ndege moja kwa moja uende mpaka Baringo huko, uende ukaulize familia ya Daniel Toroitich arap Moi, ama uulize Gideon Moi mahali KANU iko sasa hivi vile tunaongea. Ule alikuwa anatuweka kwa hii chama ako kwa mchanga ambapo ni mume wake alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga, lakini mimi nakuambia kwa sasa hivi wewe panda ndege uende ukaulize Gideon Moi mahali yako saa hii KANU iko wapi? Na hiyo mchezo ndio tumeona umeanza wewe mama mzima, mama ambapo mwenye autumie akili. Kama ungekuwa mwanamke uko na akili, ungeambia msichana wako aolewe kwanza, akwe na mume, eh? Naye ajue mambo ya usasi iko namna gani, apate hata watoto kama ni watatu, atoe makamasi, ajue mambo ya usasi, lakini sio kuanza kumfunza siasa. Hiyo sio siasa unamfunza, unampoteza kabisa. Mama Ida, kama unasikiza na kama uko na akili na kama unatumia sewage na kama unatumia udongo na kama unatumia mavi ya punda na mavi ya nguruwe, usikize vizuri sana wewe mama, wewe mama mkumbavu wewe. Wewe ni mama hauna haya, hata hauna utu. Unafunza watoto wako vitu chafu, badala uchenge watoto wako kesho wakuje kuonekana katika hapa Kenya. Sasa wewe unaanza kumwambia ati aende kusimama kiti ya Kibra mahali papa yake alianzia. Mimi nakuambia ole wako Mama Ida, mimi nakuambia ole wako. Nataka kumsomea pia gavana wa Siaya James Orengo, tumia akili James Orengo, tumia akili. Nataka kumsomea seneta wa Nairobi, nilimsikia hivi machozi akisema ati mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa mtoto wa Moi saa hii ako wapi? Amekaa kama mkebe. Na huyo pia Winnie Odinga, huyu msichana anaitwa Winnie Odinga hana mume, eh? Hajawahi jua kununua chochote, hata nguo hajawahi kununua, eh? Ndio nasema ati ende kuanzia huko Kibra, aende kusimama kiti ya MP, ende kumwambia asimame. Ngoja nikusomee wewe James Orengo, eh? Wewe James Orengo, mimi nakuambia, eh? James Orengo, mimi nakuambia James Orengo, ngoja nikusomee, eh? Tumekuona uko na upusi, uame kutoka Siaya kuja hapa Mount Kenya, eh? Uame kabisa utoka hapo kuja Mount Kenya. Wewe Seneta Sifuna wa Nairobi, hata wewe pia ngoja nikusomee, nimekuona hivi majuzi. Huyu msichana wa Winnie Odinga anakejeli chama chetu, wewe unamwambia ati mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi nakuambia enda hata wewe muoane, muwekane kwa nyumba. Wewe Sifuna, mimi nakuambia ukweli saa hii mchana peupe. Babu Owino, mimi nakuambia mchumbe kwa Embakasi East, mimi nakuambia hata wewe ama kutoko, hata hatujui papa yako, hata hatujui mahali ulizaliwa, hata hatujui mahali ulitoka, na wewe pia umeanza kukejeli chama chetu cha ODM, na wewe pia ama uende Mount Kenya, muende wewe uende kulaliwa kama ngunia, wewe unalaliwa kama ngunia, alafu unajipiga kifua unasema ati maandamano. Eh? Ati Mheshimiwa William Samoei Ruto akileta maandamano, ati akileta mchezo mtaingia maandamano. Mimi nakuambia ule alikuwa anatuweka kwa barabara ambapo ni Raila Amolo Odinga ako kwa mchanga. Mimi nakuambia ujaribu. Babu Owino, tumekuona hivi majuzi ukiongea vitu za upuzi. Mimi nakuambia hiyo maandamano mnaongea mjaribu kabisa. Nakuambia mjaribu. Na sisi tuambie Murkomen, Murkomen popote huko. Unajua Murkomen, mimi nimekusomea sana, eh? Tunakuambia bunduki sianze kupanguswa mpaka chera sipanguswe kabisa, kwa sababu tumeona kuna watu wako hapa wachinga Kenya yetu, na tunataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wame. Mama Ida, mimi nakuambia utahamia Uganda kama unaendelea kucheza. Wewe msichana Ida, wewe msichana wewe, sisi tunakuambia mkicheza mtahama muende Uganda. James Orengo, mimi nakuambia kwa sababu hauna akili, tunakuambia mkicheza na Mheshimiwa William Samoei Ruto mtahama muende Uganda. Sifuna, mimi nakuambia lazima utahama hii Kenya uende Uganda, kwa maana tumeona wewe ndio uko na upuzi mwingi, unaongea vitu za utoto. Babu Owino, mimi nakuambia hata wewe uame uende kabisa, uende Mount Kenya, uende kuishi huko, kwa maana wewe.